Kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida, kuondoa kuogopana na mengineo mengi.
Ujamaa na kujitegemea. Falsafa aliyotumia hayati Abeid Amani Karume iliyolenga kujenga mshikamano miongoni mwa wananchi wa Zanzibar na kuwafanya waweze kuleta maendeleo yao kwa ustawi wa taifa zima. Kila ifikapo April 7, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla humwenzi aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abeid Amani Karume kwa kumwombea dua na kuweka mashada katika kaburi alilohifadhiwa. Katika kumwenzi hayati Mzee Abeid Karume, viongozi mbalimbali wa kitaifa wamewasili katika dua hiyo na kuongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Wako baadhi ya wazee ambao nao walipata fursa kuwa karibu naye enzi za uhai wake hayati Mzee Abeid Amani Karume. Yako mengi ya kukumbukwa.
Maisha alopitia Mzee Karume ni maisha alopitia Mwafrika yoyote humu, ndio maana akawa anazijua ziki za wananchi kuanzia chini mpaka juu. Mzee Karume kashalala nyumba inovuja. Mzee Karume kashafanya kazi ya kibarua. Mzee Karume kashafanya kazi ya meli na sehemu alokuweko yeye mbaya sana ya kutia mkaa kwenye meli. Mzee Karume kashafanya kazi ya kusimamia ujenzi. Mzee Karume kashafanya kazi bandarini. Kwa hivyo maisha haya tunaoishi sisi, Mzee Karume anajua kuanzia juu mpaka chini.
Namkumbuka Mzee Karume kabla haijapinduliwa serikali. Maneno alikuwa akituambia Mzee Karume, kwanza nyie vijana nyie jengeni nchi yenu. Anatuambia sasa, alikuwa anatuambia jengeni nchi yenu. Mkijenga nchi yenu matokeo yake mtakuja kuyaona hapo baadaye. Na kila analotuambia wakati huo wenyewe tunakubali. Lolote ile Mzee Karume alikuwa anatupangia na tunakubali. Vijana sote, hakuna anayepinga wala hakuna anayebukudhi.
Halafu vikajengwa na vijiji vya ujamaa kama pale za Kiembe Samaki zile na Makunduchi zikawepo kijijini. Mashamba takriban mashamba mengi vikapelekwa vijiji vikawa vinaitwa vijiji vya ujamaa. Na hayo ndio maendeleo ninayokumbuka kwa Karume. Na siku ya mwisho alikuja kutuaga Jambiani, akaja skuli pale kuhutubia, ndio tupo pale, anasema hawa ndio watakuwa askari wa kesho hawa.